Naam, naam, naam. Mpendwa popote ulipo, na kusalimu katika jina safi kabisa la mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai. Lakini kabla ya hatua kubwa, hebu tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme wa falme zote, mwenye mamlaka anayefanya sawa sawa na mapenzi yake kwa waja wake, natubu dhambi na makosa napotoa mkanda huu sehemu ya 9 ya maisha ya Nabii Muhammad ibn Abdullah. Mtazamaji, yuko mikononi mwako, naomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, tuondolee kasumba na mazoea, tufate ukweli, tuepukane na uongo. Ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ninaamini kwamba Mungu amekulinda, amekuzawadia uhai na hona bili unayolipa. Hii ni sehemu ya 9 katika mwendelezo wa historia ya Muhammad ibn Abdullah. Na kama umenifuatilia umeelewa lengo langu ni nini, ni kwamba tukimkata Muhammad kwa si mtume tutoe hoja. Na katika mkanda huu baadhi ya hoja ambazo nitazungumzia ni kile kipengele cha Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Hili jiwe jeusi lilikuwa linamilikiwa na nani? Lilikuwa ni la nani? Najua wajua, najua wajua, na kukumbusha tu na mambo mengine. Maana yake kwamba katika mikanda iliyopita nilibesti sana kuzungumzia Muhammad kajifunza kwa Wakristo Wayahudi. Yaani hivi, kwa Wayahudi, kwa Wakristo, kwa wapagani. Kwa nini? Sasa ukaja kuwa katika mjumuiko fulani. Na ikiwa wewe ni Muislamu na unanitazama katika mihanda hii, na kusema kweli najitahidi, si kwamba mimi ni bingwa, najitahidi kuonyesha mpaka vitabu ninavyonukuu, kama kitabu hiki Albidaya wa Nihaya ama wa Nihaya, kitabu ambacho kimeandikwa na ulamaa Ibn Kathir, juzuu ya pili ndio nazungumzia. Kisha kwa bahati mbaya, aidha ni kwa kusahau ama kwa hasira ama kwa ile chuki. Kwa nini usiondoe chuki kidogo, utafute kitabu kama hiki hiki cha kwako uchungulie hayo ninayosoma ninayozungumza yamo katika vitabu vyenu ama nimebuni. Wajua zamani ukweli ulikuwa unakataliwa, haujaanza kukataliwa leo, lakini angaa kidogo palikuwa na kwamba huo ukweli ukikataliwa, kisha pakaletwa thibitisho la halisia, baadhi ya watu walikuwa wanagutuka, wanasema ni kweli, hata kama tuliwakata ukweli, lakini huo ushahidi huu watutosha sisi kukubali ukweli. Lakini siku hizi mtu huyu akata ukweli, hata ukimuonyesha takapapasa akasoma, anasema uongo, hivyo ni vya kwenu. Kwa hivyo naomba twende katika fundisho. Miaka 25 niligusia pale, Khadija anamuoa Muhammad. Tukisema hivyo hiyo pia ni matusi eti. Haya tutasemaje? Na vitabu vimejaa historia. Khadija ndiye atakatoa mahare, yeye ndio kapitisha poso kila kitu kwenda kumuoa. Sasa tukisema hivyo haubaya uko wapi? Haya basi sawa, tumekubali Muhammad ndio kamuoa Khadija. Twende hivyo sasa. Miaka 25, miaka 40 niko katika Sunni. Sasa hapa kuna kitu pia ikhtilafia. Dhakaru libahaqiyu bana'u likaaba qabla tazawajihi alayhi salatu wassalamu Khadija, walimashhuru anna bana'a Quraish likaaba ba'da tazawwaju Khadija kama dhakarnaku bi'ashara sinina. Thumma shara'a libahaqiyu fi dhakar bana'u likaaba fi waman Ibrahima fi zaman Ibrahim kama qaddamna fi qissatahu ama qissatihi. Naanza kuzungumzia mambo ya Ibrahimu, kujenga Alkaaba. Kuna ikhtilafu.
Kwanza hiyo ndio tatizo. Kwanza kwamba Alikaba ilijengwa wakati Muhammad hajamuoa Khadija. Hadithi zingine nasema hapana, inajengwa yani ilikuwa imeharibika, kwa sababu nakijua, sitaki kwenda huko maana huko kote mshafundishwa na hata huko nakofundisha mnajua, lakini tutagusia kwamba ilipokuwa imefanya uharibifu nini nini, basi ikajengwa. Lakini sasa tuzungumzie hiki kisa hiki wakati wa Muhammad. Inasemekana kwamba banau Kaaba kabla ilijengwa Alkaaba kabla ya Muhammad kumwoa Khadija. Hapo hapo kipengele kinachofuata kinasema anna banaa Quraish al-Kaaba baada tazawij ama tazawaj Khadija kama dhakarna. Hapana, kujengwa kwa Alkaaba ulijengwa wakati Muhammad ashamuoa nani? Khadija. Hapo nimegusia tulengo talipata. Anasema awwala man, kuna kipengele. Anasema qissatuhu wa ala hadith Ibn Abbas lama taqaddam fi Sahih al-Bukhari wa dhakara ma warada min al-israiliyat fi bina'ihi min zaman Adam wala yasihhu dhalika fa inna dhahira al-Quran yaqtadha anna Ibrahima awwal man banaa mubtadaa. Kuna pia ikhtilaf kwamba hii Alkaaba mwanzilishi wa kuijenga alikuwa ni Adam. Huyu Ibn Kathir anasema hapana, si Adam bwana. Yule wa kuanzisha kujenga Alkaaba alikuwa nani? Ni Ibrahim. Akanukuu Qur'ani sura ya 3. Wacha tuisome aya hii ituongoze. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 80, 96, 97. Qur'ani sura ya 3, tuone nasema kitu gani, twende vizuri. 3 97, 96, 97. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi fi Bakkata mubarakatan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijju libaiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Yanasema kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko katika Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, mabano mabano yamo, na anaingia nchi hiyo anakuwa katika salama, na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo. Yule awezaye kufunga safari kwenda huko, na atakayekanusha asende na hali ya kuwa anaweza, basi Mwenyezi Mungu si muhitaji kuwahitajia walimwengu. Maana yake nini? Kwamba nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya ibada iko Maka, ile Alkaaba. Hayo nafikiri mtazamaji unaweza ukaijazia mwenyewe kabla sijafanyia ufafanuzi. Ndiye akainukuu hiyo aya. Hadithi nyingine, kumbuka Alkaaba ndio nene pale, Alkaaba inajengwa, tunatafuta ilijengwa wakati gani? Wa Ibrahimu, wa Adamu, wa Muhammad ama nini? An Abi Dharr qala, huyo Abi Dharr sahaba mkubwa sana anasema, qultu ya Rasulullah, nisema yeye mtume Mwenyezi Mungu, ayi masjida wada'u awwala, ni msikiti gani wa kwanza kuwekwa? Qala, Mtume akajibu, al-Masjid al-Haram, msikiti wa Masjid al-Haram ambayo ni samahani, ni Makka. Qul thumma ayi, nikauliza tena ni upi wa pili? Qala al-Masjid al-Aqsa, ni msikiti ule ile hekalu la Suleimani wanaitwa Masjid al-Aqsa. Qultu, nikasema tena kam bainahuma, Palipita miaka mingapi baada Alkaba kujengwa na msikiti huu wa wenyewe wanavyosema huu wa Yerusalemu, pita muda gani? Qala, akasema 40 sanata, palipita miaka 40. Sasa Mkristo anayesoma Biblia katika ujenzi wa Suleimani ile hekalu, rudi nyuma hii miaka 40 iliyotajwa hapa, piga hesabu one vile mambo yanavyokwenda na kuundwa undwa. Waqad takallamna ala hadha fima taqaddam wa anna limasjid al-Aqsa asasahu Israil. Sikiliza vizuri kwamba pia katika utangulizi, katika maelezo yaliyotangulia imeelezwa kwamba msikiti huu wa Aqsa ama Yerusalemu ile ilianzishwa na Israil, maanake Yakobo. Ile hekalu ile ilianzishwa kujengwa na Yakobo, mwenye kuweka msingi wa hekalu ni Yakobo. Naomba sasa wewe Mkristo mwenyewe utumie akili. Wa huwa Yaqubu alayhi salam, na Yakobo. Wa fi sahihi, na katika sahihi, inna hadha libaladu haramahu Allahu yawma khalaqa samawati wal ardi fahuwa haramu, kwamba mji huu wa Maka Mwenyezi Mungu ameuharamisha, manake ni haramu kufanyia mambo mengi ya haramu. Ule mji wa Maka ni haramu, haifai kufanyia mambo ya haramu. Sasa turudi tukimbie haraka haraka, maana tuko kwenye Alkaba. Ikiwa hayo maandiko hayapambe na kuzuia ukweli, sawa. Mangapi yalifanyiwa Maka ya haramu? Nimekupeleka past. Sasa we toka past polepole, safirisha akili zako. Sasa anasema tena huyo ani Abi Yahya ani Mujahid ani Abdullah ibn Amri, Abdullah ibn Amri qala, anasema kana libait, nyumba hii Alkaba, kabla al-ardhi bi alf sanata, bi alfa sanata. Huu msikiti wa Alkaba huu msikiti wa Alkaba ulikuwepo miaka 1000 kabla ya ardhi hii kuumbwa. Jamani, si vya kwangu, si vya kwangu. Wewe Muislamu unayetazama, kabla ya kuweka mshipa wa hasira, kachukua kitabu hiki, nasoma Bidaya wa Nihaya juzu ya pili. Kwa hii chapa yangu nayosoma hii ni ukurasa wa 255, 256, nitakwenda mpaka 257 mpaka 258. Lakini kwamba huo msikiti sasa ardhi ilipokuja ikautandika, ikawa juu yake ile ikaufukia, yani ukawa hauonekani. Ananukuu ile aya Qur'ani sura kuthibitisha hayo maneno, Qur'ani sura ya 84 aya yake ya 3. Qur'ani sura ya 84 aya yake ya 3 anasema wa idhal ardhu muddat. Utajisomea mwenyewe huko. Twende kwa Adam inavyonukuliwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Muhammad, ba'atha Allahu Jibrilu ila Adam wa Hawa, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kumwendea Adam na Hawa mpaka Hawa na Adam. Faqala lahum, akamwambia ibni yali baitan, mnijengee nyumba, mnijengee nyumba. Basi Jibril akawacholea mchoro wa hii Alkaba. Faja'ala Adam yahfuru wa Hawa'u tanqal. Alikuwa Hawa, yani Adam anachimba na Hawa anatoa ule udongo, anamsaidia kutoa ule udongo. Hata aja hii ni kali sana. Hata ajabahu limau nudiya min tahtihi hasbuk ya Adam. Mpaka sasa wakafika mahala sasa maji yale, yani kama kuna maji mpaka kaambiwa basi yanatosha. Yani Adam na Hawa ndio waliambiwa na Allah wajenge Alkaba. Pale panasema hapana, ni Ibrahimu. Sasa Waislamu hamuoni hayo? Kwa namna yote, awe ni Adamu awe nani, hiyo si lengo, lakini lengo la kukukumbusha ikhtilafu iliyomo ndani. Anasema asema hata nyumba iliwahi kuhijiwa na Nuhu na wengineo. Hata rafaa Ibrahim alqawaida minhu, mpaka Ibrahimu alipokuja sasa ile nyumba imefunikwa na ule udongo kwa mafuriko ya Nuhu, katika vitabu vingine nasema ikabidi sasa ndio ile kawaida yake ile zile nguzo zake misingi yake akaanza kuzinyanyua, lakini ilikuwepo. Aha. Hadithi nyingine nasema au ghairu qala hajj Adam alipokuwa yuhiji akakutana na malaika, falaqaitahu limalaikatu, malaika wakakutana na Adamu, faqalu, wakamwambia, wanaona raha sana yani, wakamwambia hivi, laqad hajjajna qablaka bi alfi ama, sisi malaika tumefanya hija kwa hii Alikaba miaka 1000 kabla yako wewe. Hivyo vipengele nilikuwa nataka kuvileta ndio uelewe sasa ujenzi wa Alikaba. Sasa wacha tuende katika point yenyewe. Sitaingia kule kwa sababu maulama wengi wamezungumzia. Maulama maanake hata scholars wa kwetu wa Kikristo. Kujengwa kwa Alikaba kumeanza kufichwa. Nataka uelewe. Kujengwa vituko vilivyofanywa katika Alikaba kabla ya Muhammad bin Muhammad vimeanza kufichwa. Sasa utashanga vinafichwaje? Vimeanza kufichwa kwa sababu hii. Ukisoma hiki kitabu hiki Ar-Rahiq al-Maktum, Ar-Rahiq al-Maktum hiki Ar-Rahiq al-Maktum, ukikisoma huyo bwana na vile ameelezea ujenzi wa Kaaba utashangaa. Alienda hivi chwa amemaliza. Sasa ukakisoma hiki ukaghurika kwamba ushaelewa, basi wewe hatari sana. Ukienda katika Waswahili kuna hiki kitabu chengine hapa, nafikiri hiki kimeandikwa kinaitwa Historia ya Mtume Muhammad Abdillahi, kimeandikwa na Muhammad Abdillahi Rida. Yeye naye akahepa. Ukisoma kitabu hiki cha Al-Faris anaelezea kujenga Alikaba, naye akakata. Kwa nini? Kwa sababu vipo vitu hawawezi wakavielezea, vitaanza hata kutia tashwishi katika nafsi za Waislamu. Ndipo naona vitabu vikitafsiriwa katika kutoka from Arabic to English, wana make sure zipo point azipenyezwe ndani, hazipenyezwe kabisa. Sasa wacha twende katika ujenzi. Tunakumbuka kile kisa walipokuwa sasa wamejenga Kaaba, wakakubaliana, wakaogopa nani ataanza kuvunja ile Alikaba wa kwanza, sijui nini. Hayo yote mshaelezwa na walimu, lakini mimi kuna point hapa nazifuata. Sasa wakati jiwe jeusi Alikaba imejengwa, imetengenezwa, na kabla hatujakwenda kutengenezwa kwenye jiwe jeusi kuna kitu hapa. Walipotafuta bidhaa ambayo miongoni mwa bidhaa za kutengeneza sakafu ile ya Alikaba, palikuwa na jahazi moja, safinatul Qaisaru malak rumi tahmilu alat libanaa mirkhal wal khashab wal hadidi. Palikuwa na jahazi ambalo lilikuwa limepigwa na upepo, na hiki kisa mnakijua, likapata kwenda katika ile pwani ya Jidda, ile bahari. Na hilo jahazi lilifikaje ipo? Ukisoma hapa hapa samahani kidogo, panasema Kaisara maa ya baqumu rumu ila likanisatu allati ahraqaha lifarasu lilhabash. Hili jahazi lilipatikana vipi pale kwenye pwani ya pale Jidda? Lilipatikana kwa sampli hii. Wale falme wale watu kutoka kule Wafursi wale, tuseme ni Wairani kwa sasa, walikuwa wamekwenda kuchoma choma makanisa yalikuwa huko Habeshi, Roma, Yemen kule. Yule mfalme wa kule vitu ambavyo vilipelekwa na upepo vikaharibiwa, lakini jahazi akaliachilia Liende na upepo. Ili jahazi lilikuwa linasafirisha sana bidhaa ya kujenga makanisa. Nataka ushike hii point, si mimi, ni hiki kitabu. Ili jahazi lilikuwa linasafirisha sana bidhaa ya kujenga makanisa. Sasa likapigwa na upepo mpaka kwenye Jidda pale, kwenye pale ufuoni pale. Ndio sasa katika kutafuta tafuta yale mabaki ya ile jahazi likachukuliwa likasaidia kujenga, kutengeneza sakafu ya nini? Ya Alkaba. Kama Alkaba ilijengwa na vitu vyote halali, basi sisi Wakristo tunadai kuna sehemu ya ili jahazi hili mulinunua kwa nani, na katika Uislamu uliomba nani ruhusa, na kama mwenyewe angekuja kutafuta mabaki ya jahazi lake mungemrudishia? Hayo ndio maswali ya msingi kutujibu kuliko kupaza sauti. Hicho kipengele nafikiri nimekiona. Sasa katika Alkaba hiyo walipokuwa wamejenga, sasa wamemaliza kuitengeneza, pana jiwe jeusi. Hiyo jiwe jeusi ikawa ni balaa. Wacha zile hadithi ambazo eti ile jiwe jeusi lilikuwa jeupe lilipotoka mbinguni. Lilipotoka mbinguni likashuka, sasa limekuwa jeusi kwa sababu ya dhambi za binadamu. Muulize Muislamu huyu anayekwambia hivyo, lilianza kuwa jeusi wakati gani? Sijui nipasome hapa ama nigusie jiwe. Wacha nipasome hapo, nitakuja baadaye. Sasa walipokaa zile koo 12 za Kikuraishi za Waarabu pale Maka, nani huyu? Wajua sipendi kwenda huko, maana huko mnakujua zaidi. Nani ataweka ile jiwe? Maana kila mmoja anataka ng'ania jiwe. Jameni, jiwe jameni, hatari. Nani ataweka? We Ibn Hisham weka. No. Abu Sasa sikiliza, wakasema wacha tuketi hapa tusubiri atakayekuwa wa kwanza kuingia kwa huu mlango wa Alkaba tutamfanya awe ndio hakimu wetu wa kutuamulia ili jiwe tulifanye sampuli gani. Andiko nasema Muhammad wa huwa ghulamu ala Muhammad akaingia. Muhammad akaingia pale, alipoingia faqalu taalu nahkumu awwala man, njoni jameni tuketi, yule atakuwa wa kwanza kuingia atatuhukumia. Anasema fatala alayhi wa Rasulullah sallallahu wa huwa ghulamu alayhi. Sasa Muhammad akatokea akaingia. Alipoingia kuna kipengele mimi nakitafuta, wanasubiri atakaye wa kwanza kuingia pale ndio awe hakimu. Muhammad huyu akaingia. Alipoingia pale, basi wakasema hata daauhu liamini, hata daauhu liamini qabla ayanzilu alayhi liwahyi ama wahyu. Alipoingia wote wakasema hadha liamin, ama hadha liamin, huyo ni mkweli mwaminifu. Leo Muhammad anaitwa mkweli mwaminifu na Makuraishi, ambao Makuraishi walimkataa. Hawa waliomwita mkweli mwaminifu, sifa ambayo Waislamu wanaishika na kuitumia kuegezwa kwa Muhammad mkweli mwaminifu, haikutamkwa na Allah, haikutamkwa na nani? Na kama Allah alitamka basi kaiga kwa Makuraishi. Makuraishi ndio alisema huyu ni mkweli mwaminifu. Kwa hivyo ukisikia Muislamu anasema sadiqul amin, mkweli mwaminifu, basi jua hadithi hii ni ya wale Makuraishi waabudu masanamu. Hilo mnalijua. Sasa akaingia akaweka lile jiwe kama mnavyojua, akaliwa kwenye shuka katika ushauri wake, akasema kila kabila isimamie mkubwa mmoja, ashike upande huu, ashike upande huu, ashike, mkalipeleke. Na ile Alkaba kuna kitu walimu wamekizungumzia sana. Walipokuwa wanapenda sana kuifanyia ukarabati, palikuwa na nyoka. Yule nyoka alikuwa anaogopesha. Kila wakiamka asubuhi, yule nyoka, nyoka kubwa iwaota jua kwenye Alkaba, anatokea hivi kwenye kisima pale, anatokea ndani ya Alkaba, nyoka kweli, nyoka iwaota jua Alkaba. Huyo nyoka alikuwepo Muhammad. Sasa hapa naomba tufanye hivi. Muhammad akizaliwa Alipelekwa na babu yake, kama unakumbuka, alipelekwa na babu yake ndani ya Alkaaba akamwombea. Yule nyoka alikuwepo. Alfajiri anakuja anaota jua vizuri. Jamani, hivi Waislamu, haya maneno twatunga ama ni ya vitabu? Wacha nikasome. Anasema kwanza kuna kipengele kwanza. Wa kwanza wanasema wa alla yadkhulu fi banaiha malan haramu wa dhakara annahum lamma azamu ala dhalika dhahabat lihayata fi samai wataghibat anhum. Wakasema Alkaaba tunaijenga pasiwe kabisa na haramu itakayoingia hapo ndani. Katika historia, Muhammad akiwa na miaka 20, koo zote za Waarabu zilikuwa zinafanya dhuluma, wakajitenga tumbo fulani waunde kikundi cha kuzuia ile dhuluma. Maanake kulikuwa na dhuluma, mali ya Waarabu hawa. Ushahidi hapa, wacha niangalie hapa kwa hii cha Kiswahili. Wakati mwingine pia ni vizuri kunukuu cha Kiswahili. Acha niangalie ukurasa wa 10 na ngapi eti ule. Nafikiri anasema kuna sehemu nataka ninukuu. Kuna sehemu nataka ninukuu na itasaidia. Katika kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad najaribu kufafanua hiki kipengele kinachosema wanapojenga Alkaaba hawakuruhusu kabisa mali ya haramu, watu ya haramu ionekane humo ndani. Sasa hapa tunaambiwa hapa ya Alkaaba, wachana ile ilinunuliwa na pombe. Tulisaidiwa katika hadithi ile, tunakumbuka Alkaaba ilinunuliwa na pombe. Naam. Sasa sikiliza kilichomo hapa ndani. Nasema katika ukurasa wa 9, ukurasa wa 9, maisha ya Nabii Muhammad, kuingia katika chama cha kusaidia wanyonge. Nitasoma kidogo tu. Tumekwisha kuona katika sura zilizopita ya kuwa Bwana Abu Talibi alishika mahala pa baba yake. Makuraishi waliridhia haya na akakaa katika ushehe wake juu ya Makuraishi wote, lakini hawakuweza kupata heshima ya samani, lakini hakuweza kupata heshima kama ya baba yake. Kuna kipengele nataka nimalize. Lakini jeuri yao ni hapa yes. Hapa nafikiri pazuri zaidi. Lakini koo zilizokuwa na jeuri na nguvu hawakuweza kuzitia katika mikono yake. Kuna koo pale zilikuwa jeuri, zina nguvu, hakuweza kuzidhibiti kama alivyoweza baba yake Bwana Abdul Muttalib. Kwa hivyo zilikuwa zikifanya jeuri kubwa katika mji wa Makka. Zilikuwa jeuri zaidi katika koo hizo ni ukoo wa Bani Umayya na Bani Makhzum. Mwenye chake hakuwa na chake mbele yao, manake mali yao ilikuwa ni ya dhuluma, na hao ndio walijenga Alkaaba. Sasa tunadanganyaje hapa? Kwa hivyo hapo nafikiri kuna ukarabati. Sasa yule nyoka yuwatoka, kila akitoka wanaogopa, wanataka kutengeneza Alkaaba, nyoka yuko pale. Kila akitoka nyoka yuko pale, kila akitoka wakitoka wanakata. Andiko nasema walipoazimia, annahum lamma azamu ala dhalika, walipoazimia kujenga sasa Alkaaba, dhahabat lihayat fi samaa, yule nyoka basi akaonekana anatoka, anabeba, yani anakwenda mpaka anapaa kwenda mbinguni. Yule nyoka akapaa kwenda juu ila sama mpaka mbinguni, akapotea. Akapotea. Walipoona, huyo mwandishi alipoona kwamba hii nyoka kupotea inawezeka, watu wakashindwa, alirudi. Sikiliza, nyoka tunaambiwa alipotea hapa hapo. Kwa lugha nyingine, alikuwa ile Alkaaba ndiye anakaa, ndio nyumba yake, alipotea hapa hapo. Sasa anasema kala sasa anataka kuzuia hiki, anasema wayaqulu, nasemekana ama wanasema, anasema wayaqul baadha nnas, wanasema baadhi ya watu. Sasa hii ni kubuni, Innahu ikhtatafaha ta'iru wa alqaha, kwamba hapana, huyo hakupotelea hapo. Maana hii ya kupotea kwa nyoka ina maana kwamba alijigeuza tu hapo mbinguni, atakuja kwa nyumba yake. Aona hapana, ndege alishuka, yule ndege akamdondoa, akamng'ata yule, yani akamdondoa pale, akaenda naye, yani akamdonadona, akaenda naye, ili isemekane kwamba ndege alimfanyaje, lakini uhalisia huyu nyoka alipotelea hapo hapo. Usiniuliza alirudi. Sasa wewe jaza mwenyewe. Sasa lile jiwe limekamatwa, nataka kuwekwa pale. Wacha sasa. Hapa pana kipengele nafikiri kizuri cha nikiangalia. Inna Allaha wa khalaqa yawma khalaqa samawati wal arda wa sawwara ash-shamsa wal qamara wa khafafataha bi sab'i amlak. Hapana, hayo itabidi nisome kitabu kizima. Haya, hapa ndipo nataka nimalizie hapa. Acha nione, nataka nimalizie hapa. Unikamati Jiwe jeusi Alikaba amejengwa. Anasema hilo jiwe jeusi, ushahidi na utoa hapa. Wa huwa Saibu ibn, wacha nianze kabisa kwa hadithi yenyewe. Hadathana Hilalu yani ibn Habban ani Mjahidu, sikiliza vizuri, ani Mjahid, samahani kidogo, Habban ani Mjahid ani maulahu wa huwa Saib ibn Abdullah, huyo Mjahid anasema yani wacha nisome kwa Kiswahili. Hadathana Hilal, Hilal amemhadithia, yani ibn Habban ani Mjahid, kutoka Mjahid, wa huwa Saibu ibn Abdullah annahu hadathahu, kwamba huyo amemhadithia huyo Saib ibn Abdullah amemhadithia hivi, kana fi man bana likaaba fil jahiliya, huyu alikuwa miongoni mwa wale walioijenga Alkaaba katika zama za ujahilia, zama za ujinga. Huyu anayetuambia hiki kisa cha Hajar al-Aswad ali wale walikuwa katika zama za ujahilia wakijenga Alkaaba. Anasema wakana li hajaru, nilikuwa na jiwe. Nilipokuwa na jiwe, anasema ana nuhtatahu, nilikuwa nimeliunda vizuri, nimelichonga vizuri, nimeliunda lile jiwe. Aabuduhu min dunillah, na nilikuwa nikiliabudu kinyume cha Allah ama cha Mwenyezi Mungu. Qala, anasema wa kuntu ajia billabani likhanairu alladhi anfa'ahu ala nafsi fa asba'ahu alayhi, nilikuwa nkienda na maziwa ya aina fulani, kenda pana maziwa kwa hilo jiwe amelichonga vizuri samadari, anakwenda kwa ile jiwe alani, yani wacha nitumie lugha sanifu, analipa maziwa, analinyunyizia maziwa lile jiwe. Anasema fayajiu liqalbi fayali hasahu thumma yashghuru fayabula alayhi, na baadaye lile jiwe langu naliabudu, lakini nkiliweka pahali, yule umbwa anakuja baada ya kulifanya vituko, anainua mguu wake yule umbwa analikojolea. Umenipata? Qala fabainama fabani samahani, qala fabanaina hatta balagna mawdha alhajar, tukajenga Alkaaba. Tulipofika sasa sehemu ya kuweka hajarul aswad, wala yara lihajarul ahadu, na hatukawa hatuone jiwe lolote. Jamaa kachonga jiwe lake, alipo analiabudu, anipa maziwa. Sasa imefika maana unataka kuweka jiwe pale, wakaona hakuna jiwe lolote wameliona. Anasema fa idha huwa wastu ahjarina mithlu ra'su rajulu yakadu yataraya minhu wajhu rajulu.
Sasa katika kupiga piga jicho, lile jiwe lile likawa liko pale miongoni mwa yale matofali ama yale mawe walikuwa wanajengea, lakini lilikuwa maana amelichonga, lina sehemu kama ya kichwa na sehemu kama ya uso, limenyanyua kama mfano ilo jiwe liko katika yale matofali ama yale mawe ambayo limekaa kama kichwa cha mtu, limenyanyuka hivyo, unaweza ukaliona. Anaelezea hilo jiwe, sikiliza vizuri. Faqala, wakasema baadhi ya kabila ya Makuraishi, nahanu, sisi, nadhaahu. Waqala akharuna nahanu nadhaahu, wakasema sisi tutaliweka hilo jiwe, wengine wanasema hatutaliweka. Ndipo pale Muhammad sasa niko nasema faqalu ij'alu bainakum hakaman faqalu awwala rajulu yatla'u min faj fajaa rasulullahi sallallahu faqalu atakum al-amin. Sasa lile jiwe, jamani, haya mambo si mchezo, si mimi, ni kitabu wametafuta tafuta. Kuna jamaa alikuwa na jiwe lake. Sasa wakutoa wewe liweka ama siweke, ndio ule mzozo ukatokea. Ule mzozo kutokea, tunaambiwa kwamba zile koo zilipigania kutaka kupata ufahari kwamba zimeliweka kwa masomo ya haraka haraka, lakini hapa hapa ukiangalia kiundani hapa kuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba huenda waliogopa, maana alikuwa limechongwa vizuri. Sasa Muhammad alipoingia ndo akalichukua akalibwaga kwenye hiyo shuka, kitambaa kama shuka, ndo likawekwa. Ndio akasema wewe ni mkweli mwaminifu, si maneno yangu. Hajarul Aswad mimi nimeitoa hapa hapa. Hii mambo ya kusema iletwa na Jibrili, iletwa na malaika, sijui iletwa na nini. Sasa hapa je, si cha kwenu hiki kitabu ama ni cha kwetu? Maana hiyo jewe ilikuwa ni Mungu wa mtu mwenyewe, anampa maziwa yake, nyinyi mnalichukua mnaweka kwa Alkaba. Na mbona ukisema hivyo mnaumia? Mimi naomba kitu kimoja, niambieni hayo ni ya kwetu? Kwa unyenyekevu, lakini sikasomba. Nadhani nimalizie hapo, huko kwengine sitaki kuchosha watu wa Mungu, na Mungu awabariki sana. Tunaendelea na historia ya Muhammad. Sasa Kaaba limejengwa, imetengenezwa vizuri. Tutakuja katika mafundisho nayofundisha, nikikutana na Waislamu ana kwa ana hivi kwenye vikao, nitakuwa nawakumbusha, yani nitakuwa nayarudia yale ambao siku yatoe ikiwa hawapo. Ndio kwa sababu naomba kitu kimoja, wapendwa katika jina la Yesu Kristo, ikiwa hoja subscribe katika channel hii, na kuomba usubscribe ili niweze kwenda live. Nahitaji saa hii takriban watu karibu 400 hivi na 50, 450 subscribers, ili wakiingia moja kwa moja nitakuwa sasa mimi nakwenda live, ili kama kuna Muislamu anaweza akawa live ananiona, kuliko kutuma message baada ya kutoka, tuwe tunajadili live ana kwa ana kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo share na mwenzako. Hii ni kitu kimoja, ni kitu kidogo sana ndugu zangu, maana hii ni kazi ya Mungu. Na Mungu awabariki na Mungu atukuzwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa muda umenipa. Naomba punzi afya nzuri, tazamaji ameondolia hasira na kasumba. Tunaomba utuongoze, utulinde, utuhifadhi, jina lako litukuzwe. Ni katika Yesu nimeomba, amina. Tukutane wakati mwingine.